Na kuona unayotusemesha, utakayotuona unapotusemesha na kutufanya tufanane ulivyotaka tukufanane, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi nakufundisha somo lile nilifundisha Jumapili, linasema rejea maagizo Mungu aliyokupa. Rejea maagizo Mungu aliyokupa. Rejea maagizo Mungu aliyokupa. Haleluya. Hilo ndo somo nalokufundisha. Rejea maagizo Mungu aliyokupa na kuyafanyia kazi. Rejea na kuyafanyia kazi. Hebu nisikilize saa hii. Ni watu wangapi katikati yetu wanakuwaga na muda wa kutafakari? Watu wangapi wanakuwaga na muda wa kutafakari? Hakuna. Nikueleze ukweli, hautafanana maisha yako na mtu mwenye kutafakari. Hawezi fanana naye. Jifunze kutafakari hata ulikotoka, uliko na unakokwenda. Nimesemaje? Ehe. Na ili uweze kutafakari sana vizuri, tumia muda wa usiku. Tumia muda wa usiku. Kama una usingizi, tafuta kahawa kunywa. Subiri usiku uliotulia, hakuna kelele. Kaa chini, tafakari. Lakini endapo mchana una nafasi, ondoka maeneo yenye kelele. Kwa nini usiku ni muda mzuri wa kutafakari? Ni kwa sababu hamna kelele. Bwana Yesu asifiwe. Mchana ni changamoto kwa sababu hata ukitafakari masikio yanafanya kazi, utamsikia mtoto analia, si ni ndio? Utasikia mtu anaongea, si ni ndio? Lakini usiku ni mzuri zaidi, kaa tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nyumbani kwako unaweza kukaa nje, utoke hapo ndani, kakae hapo nje, kaa kwenye kiti, funga macho yako, anza kufikiria, tafakari, tafakari, tafakari. Kama una chumba unaweza kukaa kwa utulivu, upate usumbufu, pia kaa tafakari. Itakusaidia. Katika kutafakari kuna mambo utakumbuka. Watu wengi hawawezi kukumbuka hata maagizo Mungu aliyowapa kwa sababu hawana muda wa kufikiria. Si ni ndio? Kwenye kukaa ufikiri kuna kusaidia pia kukumbuka ulioyasahau. Lakini mtu yeyote mwenye kitu kinaitwa maono ana tabia kufikiri, ya kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Sema kutafakari. Amen. Ni mbaya sana kuishi bila kutafakari. Nimesemaje? Jifunze kutafakari. Haleluya. Ukienda Katoliki unachumba kutafakari. Nenda kwa masista na mapadri. Na uruhusiwi kuongea pale wala kuomba. Pale ni pa kunyamaza, utafakari. Kimya, utafakari. Bwana Yesu asifiwe. Wala uvuti kitu, unaenda unakaa kimya. Utamkuta na mwingine amekaa kimya. Kimya, pametulia kwa ajili ya tafakari. Na wengine mpo nilishafundisha hili somo. Ndio maana maisha hayataki kukubadilikia, kwa sababu unakuja ibadani kusikiliza mahubiri, hujawahi kusikia Mungu akisema na wewe. Ungekuwa unajua Mungu anakusemesha ili ukafanyie kazi, ungeshabadilika. Hakuna mafundisho yasiyokuachia utekelezaji. Hayo sio mafundisho ya kweli. Mahubiri yoyote ya kweli yanamwachilia yule anayehubiriwa wajibu wa kufanya. Sijui kama unanielewa. Yanamwachia nini? Wajibu wa kufanya. Sasa kama yanamwachia wajibu wa kufanya, na wewe unakuja kanisani unanisikiliza neno la Mungu na huna wajibu unaoupata unaokuwajibisha kutoka kwenye lile neno kwamba sasa nikatendee kazi hiki, basi ujue ukuja kanisani ulikuja matembezi. Kama ulikuja kanisani lazima. Na ndio maana utakuta mtu mwingine bila kuambiwa na mtu yoyote anasikiliza, alafu anaanza maombi ya kufunga. Hakuambiwa na mtu. Kwa nini? Baada ya kusikia amejua yampasayo. Tunasikilizana? Amejua nini? Yampasayo. Analipa gharama ya kuomba. Na mwingine anaenda kufanya utafiti wa kitu ambacho amefundishwa, sasa nataka kukijua. Hili jambo kwenye maisha yangu mwenyewe nikalifanyia utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hawezi fanana na yule anayesikia na kutoka, nasikia na kutoka, nasikia na kutoka. Biblia inasema msiwe wasikiaji wa neno tu, bali iweni watendaji wa neno. Kwa nini tu watendaji wa neno? Hakuna neno la Mungu lisilokuachia wajibu. Lazima likuachilie cha kufanya. Ingekuwa alituachilia cha kufanya, Biblia isingesema tu watendaji wa neno.
Nimesema msio wasikiaji tu, bali wewe ni watendaji. Maanake kila mafundisho ya kweli ya Mungu yanakuachia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kutafakari nilishafundisha tena kwamba kuwa na muda kutafakari. Ina maana sasa hii huu ni mwezi wa 10. Hujakaa uone mwaka unaisha ukae chini uanze kufikiria tangu Januari nini kimefanyika kwako mpaka leo. Na kama hakuna kilichofanyika sababu ni nini? Udhaifu uko wapi? Hujakaa ujiulize shida ni kwamba sijawajibika, na je nilichukua hatua, matokeo ni yapi? Kwa nini yamekuwa hivi? Je, Mungu aliniacha? Je, nilifanyia kazi kila kitu Mungu alichonisemesha aliponisababisha nikafundishwa neno lake? Kama hapana, utaanza kusikia Roho Mtakatifu anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lazima ukae. Unakaa unaona mwezi umepita, hakuna mabadiliko. Mwezi umepita, hakuna mabadiliko. Mwenye kujua atakaa chini atafakari, ajiulize ni kipindi changu cha mapito au kuna mahali nimeachia nafasi. Ndio maana Biblia inasema wakati wa mazuri ushukuru, si ndio eh? Lakini wakati wa mabaya ufanyaje? Ufikiri. Kwa saa ya changamoto ni saa ya kufikiri, lakini wewe una muda wa kufikiri. Wewe ni wabize, unaamka asubuhi na majukumu, jioni ikifika unashukuru Mungu unalala, alafu unaamka tena asubuhi. Huwezi kufika ulikokusudiwa. Ukitaka kufika ulikokusudiwa, fikiri tofauti na wengine. Kinachokufanya ufanye tofauti na mwingine au mwingine afanye tofauti na wewe ni muda anaolipa tofauti na wewe. Lazima anakuwa na muda wa kufikiri na kutafuta usahihisho wa madhaifu yake ili afanye katika usahihi. Tunasikilizana? Sasa wewe unaga kukaa kufikiri hata ufanye usahihisho. Saa ngapi utakumbuka maagizo Mungu aliyokupa? Mungu wa milele asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Kuwa na muda wa kufikiri. Kuanzia leo anza kutenga muda wa kutafakari. Nimesemaje? Haleluya. Nilikuwa namuuliza mtu juzi, akanijibu jibu ambalo nilishangaa sana. Akaniambia saa ngapi? Yaani kwamba yuko busy, hana muda wa kukaa atafakari. Alafu mimi namjua. Akinieleza kwa ubize alionao nashindwa kuelewa. Kwa ubize upi sasa? Yaani nashindwa kuelewa. Kwa majukumu yapi mimi ninakujua ulionayo? Maana ni mtu wa karibu. Nikamwambia hapana fulani. Nikamwambia ngoja nitafute rika lako la chini, mtu ambaye sio wa umri wako, nimuulize swali. Nikamtafuta mtu wa chini ya rika lake. Nikamuuliza, hivi fulani unakuaga na muda wa kutafakari? Akaniambia ndio. Nikamwambia unatumiaga muda gani? Akaniambia mnatumia mchana. Nikamwambia kwa nini sio usiku? Nikakatisha, nikamwambia nimegundua usiku na kunywaga pombe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia tena nakuwa na daftari. Umeona? Hajaokoka. Amesema anakuaga na nini? Akasema saa akikaa tafakari anakuaga na daftari na kalamu ili kuandika baadhi ya mambo anayoyapata ndani yake sana tafakari. Alafu mwambie jirani yako usicheze na neema ya wokovu Bwana. Kuokoka si ujinga. Yesu ni hekima ya Mungu. Haleluya. Kwa ulipookoka moja ulipokea hekima ya Mungu. Sasa jiulize, na anafanya kitu ambalo anajua rika lake alifanya. Nikamtafuta mdogo kwake. Ili nikafikiri atajifunza kwamba huyu anaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu pia ana muda wa kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kufikiri. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema itumie akili ipasavyo. Kwa lazima ukae chini uiwajibishe kufikiri, kutafakari. Haleluya. Ndiposa unaweza pia kukumbuka, aha, kipindi fulani nilisikia msukumo moyoni mwangu kuhudumia yatima na lile jambo sijalifanyia kazi. Acha nitubu, nimuombe Mungu nifanye. Kwa utajua kuna wajibu Mungu anataka ufanye, utarejea yale Mungu aliyokuambia. Lakini huna muda wa tafakari, utakumbuka saa ngapi? Wewe ni wabizi asubuhi mpaka jioni, utakumbuka? Huwezi kumbuka. Lakini ukiwa na muda wa kutafakari, ukamwambia Bwana Yesu, sasa naingia kwenye kutafakari, nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kunisaidia katika kutafakari, na nitafakari katika tafakari yenye matokeo chanya. Alafu nakaa unaanza kutafakari, hivi mwaka jana nilikuwa na malengo yapi? Mwaka huu na malengo yapi? Nini kimekuwa? Hivi Mungu alinileta duniani nje nifanye nini? Hivi huwa namtumikia Mungu katika maisha yangu? Unatafakari, hivi Mungu anataka nifanye nini? Unaanza kushangaa katika kutafakari, unaanza kusema kuna wakati nilikuwa na mzigo wa kuhudumia wajane, lakini ile jambo sikulifanya. Kwa nini moyo wangu ulikuwa na mzigo? Utapata jibu kwamba Mungu alisemesha dhamiri. Kwamba ni Mungu alikuwa anaisemesha nini? Dhamiri. Kwa hiyo nina maagizo ya kimungu.
Wacha nirejee kuwajibika. Utaanza kusikia saa ile umepata ufahamu, nasikia uwepo wa Mungu umekufunika. Kwa nini? Mungu anafurahi kwamba umekipata alichokitaka ukijue. Unaanza kujua inawezekana kwamba kuna mambo hayajaenda kwa sababu sijafanya yanipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumwambia Mungu nisamehe. Kuna wakati uliweka wazo ndani yangu, ukanipatia mzigo wa wajane na sikufanya. Naomba unisamehe. Niinue kwa ajili hiyo tena. Unaanza kushangaa. Ukitoka hapo kesho yake unaanza kujua sasa ngoja nitafute mjane. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hebu ngoja nianze kidogo. Hebu nikachukue kitu fulani, labda ni gunia la mahindi niwapelekee. Hebu nikamtafute mjane hata nianze hatua moja kumnunulia kilo 5 ya mchele nikamsalimie mjane mmoja. Utaanza kuona mambo yako yanafunguka. Kwa nini? Umerejea yale Mungu aliyokuelekeza. Hakuna mtu ambaye hana agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo hasara unapoacha maagizo Mungu aliyokupatia, lakini ipo faida unapotekeleza maagizo Mungu aliyokuagiza. Ipo faida unapoyatendea kazi maagizo Mungu aliyokupa. Pia ipo hasara ya kuacha maagizo Mungu aliyokupa. Haleluya. Ukitekeleza kuna faida, usipotekeleza kuna hasara. Na ukijua kweli itakusaidia kutekeleza. Ukijua kweli utatoka kwenye kifungo cha kutokutekeleza. Kwa kuna hasara ya kutokutekeleza maagizo Mungu aliyokupa. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Mungu wa milele asifiwe. Umeshamaliza kuandika? Inaendelea. Tupo duniani kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili yetu. Andika kabisa. Tupo duniani kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili yetu. Na kama tupo duniani kwa ajili ya Mungu, imetupasa. Umeshaandika? Tupo duniani kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili yetu. Na kama tupo duniani kwa ajili ya Mungu, imetupasa kuyafanyia maagizo yake kazi. Au imetupasa kuyajua. Maana kuna mwingine hata hayajui. Bwana Yesu asifiwe. Tupo duniani kwa ajili ya Mungu, hatuko duniani kwa ajili yetu. Na kama tupo duniani kwa ajili ya Mungu, imetupasa kuyajua maagizo yake kwetu ni nini na kuyafanyia kazi. Imetupasa kuyajua maagizo yake kwetu ni nini na kuyafanyia kazi. Nisikilize sasa. Mungu wa milele asifiwe. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko hapa duniani kwa ajili yake. Hakuna mtu yoyote ambaye yupo hapa duniani kwa ajili yake. Kila mtu, iwe ameokoka hajaokoka, yuko duniani kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko duniani kwa ajili ya nafsi zetu, tuko duniani kwa ajili ya Mungu. Na kama uko duniani kwa ajili ya Mungu, taka kujua uko kwa ajili ipi. Ukijua upo kwa ajili ipi, ni rahisi kuyafanyia kazi maagizo akupayo. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Ukijua upo kwa ajili ya Mungu, utamuuliza Mungu nifanye nini? Sijui kama unanielewa. Utataka kujua Mungu nataka nifanye nini. Ukijua uko kwa ajili ya nafsi yako, utaombea mahitaji yako na kufanya majukumu ya familia yako na maisha yako. Lakini ukijua uko kwa ajili ya Mungu, utataka kujua Mungu anataka nini ufanye, na kwenye kutekeleza maagizo akupayo, hapo ndipo yaliko maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuko duniani kwa ajili yetu. Tungekuwa duniani kwa ajili yetu, hatukutakiwa kufa. Tulipaswa tuendelee kuwepo. Haleluya. Lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya Mungu, Mungu akimaliza alichokuitia ndo anamchukua mtu wake. Si ni ndio? Akimaliza kazi aliyoitiwa anaenda. Sasa kuna watu wameishi duniani mpaka wanaondoka hawajawahi kufanya kilichowaleta duniani. Na wengine wamejipata wamefanya cha shetani. Umenielewa? Sasa wewe unayenisikiliza, unatakiwa ujue kwamba upo duniani kwa ajili ya Mungu. Ukisema mchungaji, sijui Mungu anataka nifanye nini, kosa sio la Mungu, kosa ni la kwako. Kwa sababu wewe hujamuuliza Mungu umeniitia nini. Umenielewa?
Hujamuuliza Mungu umeniitia nini? Mungu unataka nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujapewa kusikia Mungu kwa sauti, Mungu ana tabia kusema kwa dhamiri. Mungu ana tabia kusema kwa dhamiri. Anaishuhudia, Biblia inasema akishuhudia dhamiri zetu. Tumesikilizana? Kwa hiyo utaanza kushangaa dhamiri yako inashuhudiwa sana kwamba nasikia msukumo kwenda kufanya jambo fulani. Nasikia msukumo kwenda kutumika kwenye jambo fulani kushuhudia watu habari za Yesu. Moyo wangu unashuhudia kwenda waona mayatima. Tunasikilizana? Kila mmoja ana kipande chake. Sasa usipotaka kujua kutoka kwa Mungu, Mungu atakuhesabia una hatia kwa sababu hujajua. Ni kwa sababu hujataka kujua. Lakini kila mtu akikaa chini kwenye kutafakari, atagundua kuna agizo Mungu alishampa, lakini hakujua ni Mungu alikuwa anasema naye. Alijua ni mawazo yake. Mwambie jirani yako, ni kama unavyosema machale amenicheza. Sio machale amenicheza. Mtu anakuambia machale alinicheza ni kama ile siti. Kumbe ile gari ilikuwa inaenda kupata shida. Sio machale alikucheza. Mungu alisemesha dhamiri yako toka hapo. Mtu anasema machale amenicheza. Machale ya wembe, machale ya kisu. Sio machale alikucheza, ni Mungu alikusemesha. Sema kwa sababu huna ukomavu wa kiroho kutambua, ukaona ni machale alikucheza. Mwingine anasema aisemi nachezwaga na machale. Sio unaona watu wanasema, anakwambia mimi nachezwaga na machale. Jambo kabla isio utanikapata hata kwenye tukio. Machale atanicheza tu niondoke. Sio machale amekucheza. Ni Roho wa Mungu anasemesha dhamiri yako ondoka. Utaona mtu anaondoka mahali hapo. Alafu anasema si watu wamekuja kukamatwa pale Bwana. Umenielewa eh? Ni Mungu alishuhudia nini? Dhamiri. Ndivyo ilivyo. Mungu anaishuhudia dhamiri yako. Unasikia moyoni mwako, unashuhudia dhamiri yako kwamba wacha nasikia msukumo kuwa nafanya usafi ndani ya kanisa. Sio msukumo, ni Mungu anaishuhudia dhamiri kwamba kafanye kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine nasikia nakwambia nasikia msukumo kila nikikaa mchungaji, nasikiaga kuomba kwa ajili ya mayatima waliodhulumiwa haki zao. Nasikiaga tu kuombea wajane walionyimwa haki zao. Sio kwamba unasikia huruma, ni Mungu amekupa wajibu. Sasa maisha yako ili ya kwako yaende, lazima uombe kile cha wale mayatima. Umenielewa? Kujifunze kusikiliza ndani, sema kusikiliza ndani. Kwamba Roho wa Mungu anakusemesha wajibu upi. Na sasa kuna mliokwisha kusemeshwa, na kwa sababu ya kutokufanyia kazi maagizo Mungu aliyokupa, kuna mambo yako hayafunguki. Rudi kuyafanyia kazi maagizo Mungu aliyokupa ili uyajue. Toa muda wa kutafakari. Ukiwa katika hali ya utulivu peke yako, muda ambao hauwezi kupungua masaa 2, kaa tulia, mshirikishe Mungu, kaa anza kutafakari. Roho wa Mungu ataanza kukurudishia kumbukumbu kwamba kuna wakati niliwahi kukusemesha habari ya kulea yatima. Kuna wakati niliwahi kukusemesha kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa hospitalini. Kuna wakati niliwahi kukushuhudia habari ya kuomba wajawazito wanaojifungua, kwamba wewe unaomba kwa ajili maombi ya kuombea wamama wanaojifungua wajifungue salama. Kwa hiyo utagundua kwamba nilikuwa na mzigo, kumbe sio mzigo, kumbe sio nani kuhisi, ni Roho wa Mungu alitaka nifanye. Unaporudi sasa kuomba, unaanza kuona matokeo ya kwako kuwa mema. Kwa nini? Umefanya maagizo Mungu alikupa na Mungu anafanya mambo yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Umepapata? Ninasoma, anasema hivi: Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Utakaposikia kwa nini? Kwa bidii. Maanake na wewe na bidii kutaka kusikia, si ndio? Kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu Kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo. Utakapofanyaje? Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia yake, na mataifa yote ya dunia wataona umeitwa kwa jina la Bwana. Tuishie hapo, utaendelea kusoma hizo nyingine kwa wakati wako. Sasa nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Usiendelee kusoma, nisikilize. Nikishamaliza mimi kusoma unasikiliza. Unaweka alama ukasome nyumbani kwa wakati wako, sikiliza mafafanuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vya kimungu vina kanuni zake. Tunasikilizana? Sema vitu vya kimungu vina kanuni zake. Haviporwi, haviporwi. Tunasikilizana eh? Mimi naweza nikachukua hii notebook yako hivi, ukashindana na mimi kama utaki mpaka ukaichukua. Tunasikilizana, lakini huwezi pokonya kwenye mikono ya Mungu. Mungu anaachilia kwa hiari. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe unakamata kimstari kimoja, Baba umesema utanibariki niingiapo na nitokapo, utanibariki mjini na vijijini. Tafuta maelekezo yaliyosababisha hiyo ahadi. Unayo? Unayaishi au unakurupuka? Mungu ametoa maelezo pale juu. Utakaposikia sauti na kutii kwa bidii na kufanya yote ya kuagizayo. Unasema Mungu hajawahi kuniagiza. Siku ulikuwa unasikia moyoni mwako kwamba unatamani ukipata hela uende ukawasalimie mayatima, ni Mungu alikuwa anasema. Siku ulisikia moyoni mwako ni Mungu akinisaidia nitafanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu, ni Mungu alikuwa anasema. Ukapuuzia. Sasa unakujaje kupokonya baraka za Mungu? Havipokonyeki, Mungu anatoaga kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watakatifu wengi wa Mungu au kwa tuzungumze Wakristo wengi wanachaguaga mstari wa kwenda nao kwenye maombi. Sema wanachaguaga mstari wa kwenda nao kwenye maombi. Akati vigezo haviwaruhusu au kupokea hayo majibu. Wewe ni mkaidi. Huna agizo la Mungu lolote unalolifanyia kazi. Unasema Mungu umesema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba na amuru watawanyike. Hawatawanyiki. Kama umeacha kufata maagizo Bwana akupayo, hawagawanyiki, wanabaki na njia moja, tena wako kazini. Si ndio? Lakini ukitembea katika yale Mungu aliyokuambia, hata unaposema katika njia saba, Mungu anajua una haki na hilo neno, kwa sababu umefuata yale maelekezo aliposema utakaposikia bidii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya yote ni kuagizayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wanataka kumfundisha Mungu. Mungu afundishwi, Mungu amekamilika. Umenielewa? Sijui kama unanielewa. Ni kwa mfano hivi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa mfano hivi, tunasikilizana. Mtoto mdogo, tunasikilizana. Unamwambia mtoto kwamba ukitaka kupika ubwabwa, peta mchele, andaa maji jikoni, chemsha maji, tia chumvi, angalia kama imekoa, tia mafuta, osha mchele, weka ule. Si ni ndio? Lakini sio maji debe. Lazima umwelekeze kwamba wewe unapima hiki kipimo hiki cha mchele, maji yawe kiasi fulani eh? Alafu weke maji mengine pembeni eh? Ukiona hapana haijakaa sawa, uweke maji yaongezeke ili uive. Tumesikilizana? Alafu anakuja kuambia, mama sikiliza, mimi nimeamua leo napika kilo moja na mchele, kilo moja mchele na maji kikombe kimoja cha maji. Ele, hivi unajua ni kama anakuchezea akili eh? Ndio hivyo tunaenda kwa maombi mbele za Mungu. Umesema utanibariki niingiapo na nitokapo. Sasa umefuata maelekezo? Si unaona matokeo yatakataa? Ndivyo alivyo mtoto akienda kupika ule mchele na kikombe kimoja cha maji, hakufuata maelekezo, matokeo yatakataa, hautakuwa ubwabwa, utakuwa tena mchele. Haleluya. Utabaki mbichi. Lakini akifuata maelekezo vitaiva. Sasa unaomba vitu ambavyo havina majibu. Umenielewa? Kaa fikiri ni mambo gani Mungu aliwahi kukupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maelekezo yapi ya kimungu ulionayo na hujayafanyia kazi? Kama ukumbuki, muombe nikumbushe kwamba Mungu, nimelisikia neno lako. Mimi sikumbuki kama kuna jambo uliwahi kufanyaje kunielekeza na nikaacha kulitekeleza. Ila kwa kuwa moyo wangu wa kupenda na niko tayari kuliishi neno lako, na umesema mtu akikupenda atalishika neno lako. Mimi nakupenda, niko tayari kushika neno lako. Naomba unikumbushe mambo ambayo uliniambia na sijayafanya, niko tayari kuyafanya. Mungu atarejea. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona mbaraka wa Mungu. Sasa ukisimama kwenye hili neno, hata Mungu akiangalia, kuna jinsi anakuona kwenye utendaji wa maagizo akupayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maagizo mengine yako wazi, sema yako wazi.
Tunarejea kwenye kile nimekwambia kwamba kila mafundisho ya kweli ya kimungu yana wajibu wa kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mafundisho ya kweli ya Mungu yana nini? Yana wajibu wa kimungu. Sasa wewe umefundishwa, hutaki kufanyia kazi, alafu unasema sina maelekezo Mungu amekupa. Ni kweli? Eh? Hata kama ni maelekezo yanayohusu maombi yatakayokufungua, kaa ukijua kufunguliwa kwako ni kufunguliwa kwa vizazi vyako. Na kufunguliwa kwa vizazi vyako ni kutimia kwa kusudi la Mungu kwenye hicho kizazi. Na unapoacha kutendea kazi, maanake Mungu anaona kwamba nilikuinua kwa ajili ya wakati kama huu ili kutengeneza kizazi kingine, umekataa huo wajibu. Sijui kama unanielewa. Wajibu wowote wa kimungu unaotoka kwenye mafundisho ya neno la Mungu unalofundishwa, unapotendea kazi, si kwa ajili ya wewe tu kuwekwa huru, na kizazi chako kinawekwa nini? Huru. Na panatokea mtu ambaye ametoka kwenye kifungo na hapajawahi kutokea mwingine ametoka ila wewe. Kwa hiyo sasa inakuwa sio jambo jipya, watu wanaanza kutoka kwenye hivyo vifungo. Tunasikilizana. Sasa Mungu anaona sababu ile iliyomsababisha akuokoe wewe kabla ya wengine, kwamba wewe utatangulia usafishie wenzio njia kwa ajili ya wenye kusudi wanaokuja huko nyuma. Tumesikilizana. Unapokataa si tuwe kuishi maisha magumu, umeshindana na Mungu kwa sababu si faida ya wewe tu kupokea matokeo utakapotii. Kuna faida ya kizazi kingine ambacho kinategemea wewe kushinda. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Ukweli, ninapofunguliwa sifunguliwi kwa ajili yangu peke yangu. Unapofunguliwa hufunguliwi kwa ajili yako peke yako. Unapofunguliwa unafunguliwa pia kwa ajili ya wengine. Kwa nini nasema kwa ajili ya wengine? Ibrahimu alifanya makosa pale Gerari, akasema Sara ni dada yake. Tunasikilizana? Kule kwa Abimeleki. Kosa lile lile Isaka alikuja kusema Rebeka ni dada yake kule kule Gerari kwa Abimeleki. Kwa utaona likifanyika baya sio kwa ajili ya huyo tu aliyokosea, ni kwa ajili ya wanaofuata pia. Kadhalika likifanyika zuri linakuwa pia kwa ajili ya hao wengine. Ndio maana utaona Ibrahimu alipofanya vizuri, ule wema wa Mungu ulienda kwenye kizazi kingine. Tunasikilizana. Na Mungu hakuficha, alimwambia pia juu ya uzao wake alipotenda jambo ambalo Mungu aliona limetendeka jema. Tunasikilizana. Alipotoa sadaka, si alimwambia mlango wako, uzao wako utamiliki mlango wa adui yako? Si ni ndio? Kwamba uzao wako utamiliki nini? Mlango wa adui zao. Mimi nisikudanganye. Wewe mseme Israeli unavyoweza. Mimi sikusaidii. Mimi sitaki matatizo. Neno la Mungu limeweka wazi. Tunasikilizana. Unashindana na mtu aliye utamiliki mlango wa adui yako. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Mimi si nitakusaidia. Nitakusema endelea kuongea kwanza, nitatoka hapo. Mimi sitaki kusikiliza habari mbaya mbaya za kuja kuninajisi hizi. Tunasikilizana. Kwa nini? Ninaisoma Biblia inanieleza kwamba Mungu atakuwa adui adui zake. Si ndio? Kwa hiyo unanifundisha kumsema vibaya ni Mungu awe adui yangu. Eh? Wana madhaifu wanajuana na Mungu, sitaki kujua. Niende na mambo yangu, aende na mambo yako. Sana sana niwaambie Mungu kumbuka ahadi zako juu ya watu wako. Tunasikilizana. Lakini utagundua wao wanatembelea kile ambacho wengine walifanya. Tunasikilizana. Na wewe unapotii wajibu Mungu anaokupa kuwajibika kwenye mafundisho unayofundishwa, si wewe tu unafunguliwa upokee uponyaji kutoka kwenye tatizo la kifamilia. Si wewe tu unapokea baraka ya kimungu kuinuliwa kutoka kwenye asili ya kwenu. Inasababisha na hicho kizazi kingine kupokea hiyo neema. Kwa mafundisho unayofundishwa usipoyafanyia kazi, madhara yake ni kwamba hata hicho kizazi kingine kinapata changamoto kwa sababu ya wewe kutokuitii sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa rejea mambo Mungu aliyokuambia. Maana yake nini? Kaa chini, fikiri. Kuna mafundisho pia mangapi Mungu alikupa ukapewa kuyasikia na hujayafanyia kazi. Yale mafundisho yalielekeza toba, ukuomba toba. Yale mafundisho yalielekeza utoaji wa sadaka, kutoa sadaka. Yale maelekezo yalielekeza kwamba tumkaribie Mungu kwa ajili ya jambo fulani, hukuomba. Yale maelekezo yalielekeza bomoa madhabahu, hukuzibomoa. Tunasikilizana. Kwa hiyo pale hukubali kutii sauti ya Bwana Mungu wako. Ulisikia lakini haukutii. Rejea kwenye yale maombi, unaanza kushangaa Mungu amekutendea. Unasema niliomba yale maombi Mungu ametenda. Wewe ndio mhusika, ndio maana ukapewa kusikia. Ungekuwa sio mhusika usingepewa kusikia hilo fundisho siku hiyo. Kwa hiyo tuna maagizo ya Mungu ya aina tofauti tofauti tuko nayo, lakini hatujayatendea kazi.
Na majibu yake yako hapo, sio ya kwako tu, yanaleta matokeo na kwa kizazi kingine. Na kwa kutokutii madhara ni kwako na kwa kizazi kingine. Leo unapoacha kutii maagizo ya Mungu, si tu utateseka, umekiachia kizazi chako kuvuna udhaifu wa kutokumtii Mungu, na chenyewe kitateseka. Sijui kama unanielewa. Usipotii yale Mungu anayokuagiza, wewe utateseka, namba moja, kwa sababu tutasoma pale chini imesema usipokubali na kutii maagizo Bwana Mungu wako akupayo, laana hizi zitaambatana na wewe, si ndio? Sasa ina maana wewe utateseka, lakini na kizazi chako kitateseka. Lakini wewe unapotekeleza, wewe utafaidi na kizazi chako kitafaidi. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Hebu ngoja nikuulize, hawa watoto hawa. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona mimi nafundisha anaandika mambo zake. Mimi nafundisha, yeye anaandika mai sijui nini, naona anaandika andika mambo zake na kifutio chake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aje asikie hili neno nililofundisha, amekaa miaka mingapi? Nani alitakiwa kulifanyia kazi ili yeye avune matokeo? Huyu anayesikia sasa hivi ambao ni mzazi wake. Sasa unasikia, unatoka kanisani umefunga Biblia, umefunga notebook yako, unasubiri Jumapili nyingine uje. Sijui unamwandikiaga nani? Hayo ni maagizo Bwana Mungu wako akupayo. Biblia inasema msio wasikiaji tu wa neno, bali iweni watendaji wa neno. Kwa wewe kutii kuna baraka, lakini uzao wako unakuta kuna akiba ya maombi iliyofanywa inawasubiria waishi matokeo. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Na ni njema zaidi kwa wale ambao hawajakuwa na watoto, kwa sababu huyo mtoto anazaliwa akiwa ameshashughulikiwa tangu kwenye asili yake. Tunasikilizana? Haleluya. Tafuta mtu yoyote mwenye watoto wa aina mbili, aliowazaa kabla hajamjua Mungu na aliowazaa baada ya kumjua Mungu, wana neema tofauti. Atafute. Kaangalia, wana kitu cha tofauti kabisa. Yaani yale ya wale ambao aliowazaa kabla ni magumu. Lakini mambo yanayohusu hao ambao walikuwa kwenye neema ni mepesi. Lakini utaona tu wana kibali chenye ladha. Yaani ni uwepo wao tofauti tofauti. Sijui kama unanielewa. Weka chini ona. Utaona hata ana kibali cha pekee yake, ana uwepo wa tofauti. Yaani kuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu alihudhuria kwenye ibada akiwa wapi? Tumboni. Na kama ni baba alihudhuria akiwa wapi? Viunoni. Sasa naomba majibu ya matokeo ya huyu mzazi wake kuitii sauti ya Mungu ni pamoja na kwa kizazi chake. Kwa kimepata neema kabla hakijazaliwa. Sasa kile kimekutana na yale ya dhambi sasa. Geukia jirani yako. Mwambie kinakuta kuna changes zinawasubiria. Sijui kama unanielewa. Yaani mimi nasema wazazi wetu kama wangekuwa na neema hata kidogo tu, ile kwamba wanajua kuomba, wameokoka, hawakutambika, kufanya nini, wanaomba. Unajua ile tu kumtii Mungu. Unajua ingeletea mimi nafuu. Lakini sasa nimekuta pori liko bichi. Sijui kama unanielewa. Yaani msitu liko ndio unaanza kufyeka. Wewe kizazi chetu kina tofauti kwa sababu mzazi ameokoka, endapo anatii maagizo Mungu anayomwambia, maana yake hata mafundisho ni maagizo ya Mungu. Analisikia neno na kulifanyia kazi, inafungua yeye na kizazi chake. Kwa kuna tofauti na wale ambao hawakusikia na wale ambao pia walisikia hawakutii. Mungu wa milele asifiwe. Hapo hapo 28 Kumbukumbu ya Torati, ule mstari wa kuanzia wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe upo ndani ya Ukristo, umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani umeokoka, unalisikiliza neno la Mungu na haulifanyii kazi, wewe uko kwenye mstari wa 15. Upo wapi? Kwenye mstari wa 15. Anasemaje? Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, uyaangalie kuyafanya Maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo laana hizi zitakazoambatana zitakapokupata. Kwa hiyo unaweza kuomba mambo mengi Mungu akujibu na majibu usipate. Kwa nini? Kuna laana ya kutokufuata yale Mungu anayosema unapofundishwa. Tunasikilizana? Hauwajibikii neno la Mungu. Na wakati Biblia imesema msiwe wasikiaji tu wa neno, bali iweni watendaji wa neno. Tunasikilizana? Hauwajibiki juu ya maelekezo ya kimungu unayofundishwa kwa neno la Mungu. Hufuati lile neno, hufanyii kazi lile neno. Alafu wewe unataka ukienda mbele za Mungu mwambie, Baba nibariki, Baba niinue. Mungu asikii maneno yako, bali anaangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu anaangalia nini? Ni hivi kwa kifupi, iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ufalme unaangalia katiba, ufanyie kazi katiba, Mungu anaangalia neno lake ndo katiba yake. Wewe si mtu wa ufalme wa mbinguni? Si mtoto wa ufalme wa Mungu, si ni ndio? Huo ufalme una katiba yake, na katiba yake ni nini? Hiyo Biblia ulioshika, neno la Mungu. Na sasa kuna Mungu ameinua watu wa kukufafanulia ili uifanyie kazi. Usipoifanyia kazi umevunja sheria ya ufalme wa Mungu. Lakini unapoifanyia kazi umeitii sheria ya ufalme wa Mungu, na hapo ndiko kwenye baraka zako na kizazi chako. Tumesikilizana? Haleluya, haleluya. Sasa wewe badala yake unatengeneza ya kwako kwenye ufalme wa Mungu. Unataka Mungu akusikilize wewe na kukutendea wewe, lakini wewe hutaki kumsikia Mungu na kutenda naye kuagiza. Si unaona tunapishana? Wewe unataka unaomba Mungu nifanyie hiki, Mungu nifanyie hiki. Neno linasemaje? Jumapili uliambiwa fanyia kazi nini? Ulifundishwa nini? Na licha ya hayo, binafsi una maelekezo gani Mungu amekupa umtumikie nayo? Hutaki kutii vile vya kimungu. Unataka Mungu akusikilize wewe na kukujibu maombi yako. Mungu sio mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Isaya 1:19 hadi 20. Isaya 1:19 hadi 20. Isaya 1:19 mpaka 20. Tunaenda kusoma hapo. Tunasoma. Anasema hivi: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Umeona ile andiko? Umeona Isaya 1 mstari wa 19 hadi 20? Anasemaje? Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kenye upozo kiko na proposal. Haya, kinyume chake? Kinyume chake ni nini? Kama kwa usahihi amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kinyume chake? Msipokubali? Sijasema soma hapo. Nimesema opozo na kuna proposal. Si ni ndio? Ndio, kuna hapana. Si ni ndio? Haya, nieleze kinyume cha hilo neno ni nini? Kinyume chake ni hivi, msipokubali na kutii hamtakula mema ya nchi. Si ni ndio? Maana amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maana yake msipokubali na kutii hamtakula mema ya nchi. Sasa wewe unanyanyuka tu, Baba katika jina la Yesu, umesema utanibariki katika nchi, Baba niinue. Mungu anasema nimesema ukikubali na kutii utakula mema, usipokubali na kutii utaangamia. Vitu vya kiroho vina kanuni zake. Mungu anyang'anywi, Mungu anaachilia. Umenielewa? Pevuka katika jina la Yesu aliye hai. Toka kwenye uchanga wa kiroho. Mtoto tukimpatia saizi kalamu anachora a yenye mkia huku kichwani. Si ni ndio? Anachora a yenye mkia wapi? Kichwani.
Anachorachora mavitu yaeleweki, na kuna watu kiroho wako hivyo. Sasa kuna mafanikio hutayapata mpaka umepevuka. Biblia inasema mfalme akiwa mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, ijapokuwa ni bwana wa yote. Mali zake zitawekwa chini ya mawakili hata muda ulioamriwa. Kuna baraka zinaambatana na kupevuka. Nimesemaje? Tafuta kupevuka ili kuaminiwa na Mungu kwa mambo makubwa. Acha uchanga wa kunang'ana na vitu ambavyo Biblia ina Mungu ana majibu navyo. Fuata neno la Mungu. Na ndio maana Mungu anajua wewe unatakiwa ule nini leo. Na Mungu anataka mchungaji akae kwenye maombi aombee ibada ili Mungu ampe malisho ya leo. Kwa sababu Mungu anajua watu wanatakiwa lishe ipi leo. Alafu unakufa kashako ya kiroho. Kwa nini? Mungu akileta neno lake ulifanyii kazi. Umekataa kusikia na kutii. Huwezi kupata mabadiliko. Ukuaji na afya ya kiroho inategemea kusikia na kutekeleza, sio kusikia peke yake. Lakini kuna watu Mungu akionyesha kwenye ulimwengu wa roho, yani wamekonda, lakini huku kwenye ulimwengu wa mwili ni wana kilo, daktari anasema punguza uzito. Lakini kiroho wanapepesushwa na upepo wa dhoruba, wanaanguka pu. Jaribu likija ni upepo unamwangusha kwa sababu ni mwepesi. Lakini kuna watu upepo ukija haanguki, ni mzito kwa sababu kiroho amepevuka. Hama kwenye utoto hakuna kitu kibaya kama uchanga. Kuna vitu Mungu hawezi kukuamini navyo. Mungu ajibu tu kwa sababu unataka vigezo. Kwa hiyo jifunze kupevuka, na moja ya kitu kitakachokupevusha ni kulisikia neno la Mungu na kulielewa na kufanya kuagizayo. Mambo mawili tu yanampevusha mtu kiroho: mapito na mafundisho. Na pamoja mafundisho. Mapito bila mafundisho mtu apevuki. Kwa nini? Kuna watu wanapotelea kwenye jaribu, si ndio? Na kuna mtu kwenye jaribu anakufa kiroho, si ndio? Kwa mapito bila mafundisho ni ile mbegu ambayo imeota ikakanyagwa kanyagwa, tunasikilizana? Au ni ile nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, dhoruba zikaja ikaiangusha. Jenga kwenye mwamba. Haleluya. Mtu yeyote ambaye anapenda mafundisho, kusikia maneno ya Mungu na kujua kuna wajibu unipasao kwa mujibu wa 1 2 3 niliyofundishwa, hapa utekelezaji wangu ni kitu fulani, akatii, anapevuka. Umtingishi, umtikisi. Ni mtu ambaye ameshiba kiroho. Lakini wewe unakurupuka tu, Mungu amesema, Mungu rererere rererere. Amesema usipayuke payuke. Anaposema usipayuke payuke sio maana usiombe kwa sauti. Maana yake acha kudonadona, omba kwa utaratibu. Sasa unaweza kuomba kwa utaratibu? Si ndio maana hata ukiona mtu anaomba, unamkuta mtu ameokoka na miaka 10 ya wokovu au 15 ya wokovu. Alafu anasema, oh haleluya, Baba asante, jina lako litukuzwe. Onekana katika ibada hii katika jina la Yesu, haleluya. Nampiga adui kwenye anga katika jina la Yesu. Shindwa, una mamlaka shetani kwa jina la Yesu. Oh haleluya, leo ukaponye Bwana. Oh haleluya, na ukabariki. Oh haleluya. Shetani una mamlaka, watu hawatasinzia. Oh haleluya. Hivi hata pepo umeshamtoa kwa dakika hiyo? Aliyepevuka kiroho atajua neno lasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, sio akiomba kwa nini? Kwa bidii. Kwamba huyu anatamka sio anaomba. Kuomba lazima nikae niombe, na kama ni kutamka ni kutabiri. Huyu anaomba kama kutabiri, hii sio maombi. Lakini ana miaka kadhaa ya wokovu, alafu anakuambia mimi nimekomaa kiroho, nimeokoka tangu mwaka sijui ngapi ngapi huko, nina miaka 15 ya wokovu, 10 ya wokovu. Kukomaa kiroho sio namba ya muda wa kuokoka. Nimesemaje? Kupevuka kiroho si uliokoka lini. Unaweza kuokoka muda mrefu, lakini kiroho wewe ni mtoto unayejipaka matope. Lakini kuna mtu ameokoka si muda mrefu, lakini mafundisho yamempevusha. Ni mtu anayesikia neno la Mungu na kufanya maagizo Mungu ampayo, anafanyia kazi. Hao ndio watu wanaopevukaga. Sema hao ndio wanaopevukaga. Sio wale wanaoandika notes kanisani, wanaenda kuweka kwenye pochi, wanasubiri Jumapili nyingine. Korobo shaka rabashanta. Hata mtoto ukimpikia ukaweka kabatini, hataki kula, si atapata kashako?
Alafu waliozaliwa juzi wanakula, watakuwa vizuri. Alafu unashangaa, unaambiwa mtoto wa siku nyingi. Unajiuliza wa siku nyingi amezaliwa mwaka gani? Unaambiwa hivyo yupo na miaka 7. Ukikaangalia ka miaka 4, hey, karefu, kana afya, kana ngozi imeteleza. Lakini yule miaka 7 unajiuliza aliugua? Unaambiwa hajaugua. Ni nini? Alikuwa hataki kula. Oh. Au akupata chakula akaugua kashako, unasema oh, ndo maana akaduma. Na leo tunao Wakristo wa staili hiyo. Si ndio Daudi? Si ndio Neema? Na kina Noela, mnanisikia? Si mnanisikia nikihubiri? Si ndio? Yes. Kukua kiroho si uliokoka lini. Na kuna watu wengine wanafikiri kuwa na mchungaji anafundisha sana vizuri, anaomba watu wanafunguliwa ndio kukua kwao kiroho. Amna. Mtoto anaweza kuwa nyumba yenye chakula na ana afya. Yuko mtu mmoja ni mtu anafanya kazi ya afya. Anafanya kazi nini? Ni mtu wa afya. Maanake ni muuguzi, si ndio? Ni muuguzi. Na mke wake ana ofisi, pesa nyingi, ana mradi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana pesa, ni matajiri. Lakini mtoto wao akaugua utapia mlo. Mtoto akaugua kashakoo, wakati mzazi wake ni muuguzi na mzazi mwingine ni tajiri anafanya biashara. Mtoto kaugua kashakoo. Mtoto kaumwa, aenda hospitali, muuguzi, daktari mwenzake anamwambia, "Dokta, mtoto wako anaumwa kashakoo." Daktari anaambiwa na daktari mwenzake, "Mtoto wako anaumwa kashakoo." Akamwambia mke wake, hakuna faida ya pesa kama tunazo na mtoto anaumwa kashakoo. Akimsumbua dada kula, dada anaacha. Si amekataa kula? Chakula kipo. Mama anajua dada alisha mtoto. Dada anaona katoto nikikakapa kanatema, kananipiga kibao, kanalia mpaka jirani anauliza, jamani kuna nini huko? Anakaacha. Kakapata kashako. Hakutegemea kwenda hospitali. Mtoto wake ameletwa hospitali. Anamwambia daktari watoto, hebu saidia kuangalia mtoto wangu, maana sio daktari watoto, ni daktari wanatibu magonjwa mengine. Daktari watoto anamwambia mtoto wako anaumwa kashako. Tapia mlo. Pesa nyumbani ipo, mzazi mmoja ni mfanyabiashara mkubwa na mzazi mmoja ni nani? Ni muuguzi. Mtu wa afya. Halafu mtoto ameumwa nini? Kashako. Ndio hivyo, mtoto wa mchungaji na yeye anaweza kuuma kashako ya kiroho. Hata Yohana amesikia. Ni uongo? Ni kweli. Naweza kuta watoto watumishi wa Mungu wana kashako ya neno la Mungu, lakini mpishi yuko ndani, anayefundisha neno yuko ndani. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe kuwa mahali mchungaji anafundisha neno la Mungu la kweli na kuombea watu wanafunguliwa, hapa tafsiri wewe kuwa na afya nzuri kiroho. Afya nzuri kiroho inatokana na wewe kula kile chakula, lile neno kuwa la kwako na kulifanyia kazi. Ndio maana Mungu anataka urejee maagizo aliyokupaga. Alikupaje? Kuna aliyokupa binafsi kama wajibu, kuna aliyokupa kupitia mafundisho. Maana hakuna mafundisho ya kweli ya Mungu yasiyomwachilia mtu utekelezaji wajibu fulani. Unanielewa? Unanielewa? Haleluya, haleluya. Amesema tusome tena Isaya 1:19, anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa mema ya nchi yanapatikanaje? Sema kwa sauti, mema ya nchi yanapatikanaje? Kwa kukubali na kutii. Lipa gharama, pata muda wa tafakari, anza kukumbuka ni maagizo yapi Mungu amekupa na hujafanyia kazi. Ndio unapata hata kanisa unaambia tunaanza maombi ya kufunga, tunaomba jambo fulani, wala. Alafu unamsikia anakuambia jamani, napita pagumu, napita nini? Wewe una vitu vingine vini matokeo ya wewe kutokutii neno la nani? La Mungu. Kuna majaribu, lakini kuna mengine sio majaribu, ni kiburi. Mnyenyekevu humsikia Mungu na kufanya Mungu asemayo. Mwenye kiburi husikia na kupuuza.
Ukitaka kujua kiburi ni mtu anayesikia na kufanyaje? Na kupuuza. Hata mtoto ukimwambia fulani nenda kafanya kitu fulani, alafu anakuangalia tu, hicho ni nini? Kiburi. Unamwambia fanya hivi na afanye, hicho ndo nini? Kuna mtu unamwambia wewe acha kiburi, akamwambia mama mimi sina kiburi. Sema ujue kiburi ni nini? Hicho cha kuambiwa na kutokuwajibika ndio kiburi. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ukitaka kuvuka kutoka hapo, saa ya kumkaribia Mungu, mwambie Mungu nisaidie kwa rehema. Kuna mahali nimekwama kwa sababu ya kiburi. Ni rehemu. Nimekuja mbele zako, nisaidie kwa rehema. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Yaani we ulipo hapa saa hii, mimi silishi mwili wako. Mwili wako umekunywa chai huko nyumbani kwako, na makande sijui, na sausage sijui, umekula na mkate sijui, lakini ndio ulicholisha mwili wako unajua mwenyewe. Tumesikilizana? Na tukitoka ibadani unaenda kulisha chakula unachojua wewe mwili wako. Mimi silishi mwili hapa. Nalisha roho yako, nafsi, mtu wa ndani, yeye ambaye akistawi maisha yako yatastawi. Ndiposa akasema mpenzi ufanikiwe katika mambo yote, sawa sawa na roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ili roho yako ifanikiwe, sio kusikia tu Mungu anasema nini kwa neno lake kupitia watumishi wake. Mungu anataka ufanye nini kupitia hayo mafundisho. Umenielewa? Kwamba pokea, wajibika, ndio kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja nitoe mfano mwingine. Ngoja nitoe mfano mwingine. Saa hii uko maabara. Saa hivi uko wapi? Saa hivi uko maabara. Na neno la Mungu linapima ugonjwa wako wa kiroho. Kuna magonjwa ya mwili na kuna magonjwa ya nafsi. Tunasikilizana? Sasa unapofundishwa we mwenyewe unaanza kujua unaumwa ugonjwa upi. Si ni ukweli? Lakini huu ugonjwa mwilini maabara yake iko kule hospitali. Tunasikilizana? Sasa mimi ninapofundisha, mtumishi yote wa Mungu anapofundisha neno la Mungu la kweli, moja ni maabara ya kuonyesha ugonjwa wako, udhaifu uko wapi. Haleluya. Sasa kujua ugonjwa sio kupona, ila kutumia dawa ndio kupona, ndio kutibu ugonjwa. Haleluya. Kuna tofauti ya kupima na kujua ugonjwa na kutibu ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupima ujue unaumwa nini ni jambo lingine, na kutibu huo ugonjwa ni jambo lingine. Sasa Wakristo wanaendaga maabara ya Mungu kanisani, neno la Mungu linawaambia wanaumwa ugonjwa upi, lakini wajibu wa kwenda kutibu huo ugonjwa hawachukuagi hatua ya kufanyia kazi neno ili ugonjwa uondoke. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano, ningekuwa ninafundisha kuhusu misingi ya vizazi. Tunasikilizana? Ningekuwa nafundisha somo kuhusu nini? Misingi ya vizazi. Ungeanza kuona kwenu palivyo kupitia mafundisho. Ungeanza kuona dosari zinazowatesa kule. Tunasikilizana? Kuziona sio kuondoka. Kuondoka ni wewe kufanyia kazi maelekezo uliyofundishwa. Ndivyo ilivyo na sasa ninapokufundisha kuyarejea maagizo Mungu aliyokuagiza. Kusikia sio kuyafanyia kazi, ila baada ya kusikia na kwenda kukaa chini utafakari na kuchukua hatua kujua ni natakiwa nifanye nini. Sasa hapo ndo unakuwa unapona. Kuna vitu vingine umeandika huku, yaani mpaka shetani anakuzomea, anakung'onga vile amekutesa, alafu uponyaji umeuandika kwenye daftari. Ulisikiliza ukaandika, lakini ukufanyia nini kazi? Kwa hiyo adui anakucheka kwamba anakutesa, na wakati mbinu ya kumtoa ulishafundishwa na umeiandika. Alafu narudi kwa Mungu, Mungu nisaidie jambo fulani. Mungu anajua nilishakusemesha, fanyia kazi maagizo. Unanielewa? Mungu anajua alishafanyaje? Alishakusemesha. Fanyia kazi maagizo. Rejea alichokwambia. Sema amina. Tena amen. Juzi nilikuwa nazungumza wiki ile, sio ile ingine kule. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya watumishi hapa. Sijui hata kama watu wamefanyia kazi. Nikamwambia nisikilize. Kuna haja ya kuombea sana watoto wako kabla hawajafika mahali pa kuoa na kuolewa, ili wasikutane na ndoa yako. Umenielewa? Ili wasikutane na nini? Na ndoa yako.
Pamoja na kuwaondoa kifungo kilichokupeleka wewe kwenye ndoa yenye majuto, pia kuna kuwaombea marafiki. Maana aina ya marafiki yake itamkutanisha na aina ya mume wake au aina ya mke wake. Sijui kama unanielewa. Hivi nikuulize, dereva Toyo, unategemea kaja akamwoe mke benki? Eh? Wanakutana wapi? Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu. Ni nini? Ngumu. Sasa unakuta aina ya kifungo kilichomfunga huyo mama kimefunga binti zake, kilichomfunga huyo mume wako ambao unajutia kimemfunga kijana wake, na kinamkutanisha. Nikawaambia hivi hiyo juzi, nikawaambia kuna marafiki wa watoto wako wamezaliwa na kifungo ulichoachilia. Kifungo ulichokuwa nacho kilichosababisha aina ya marafiki ulionao kikakunyima aina fulani ya marafiki, kiko kwa binti yako, kiko kwa kijana, maana kiko kwa baba yake. Tunasikilizana? Sasa kinampa aina ya marafiki, kitampa aina ya mume, kitampa aina ya mke, kitampa aina ya maisha, kitampa aina ya ndoa, mfanane. Nikaambia unaweza kuona watoto ni wadogo, ni kesho kutwa tu utamkuta chuo anakuja na mchumba. Si ni ndio? Unashangaa chuo kinamaliziwa na harusi inaanza, vikao vya harusi vinaanza. Hujaona siku hizi? Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia kamata, piga vile vifungo vilivyokupeleka kwenye ndoa ambayo unajutia. Wewe mwenyewe kuna aina ya marafiki hawezi kuwa marafiki zako kwa sababu ya aina kifungo kinachokunyima aina fulani ya marafiki. Yaani marafiki zako ndio una afadhali. Nikaambia siku hiyo, nikaambia watumishi, na hicho kifungo kilifunga mama yako na baba yako na kuwapa aina fulani ya marafiki. Lengo ni ili kuwaondolea fursa za maisha yaliyokusudiwa. Nikamwambia usiposhughulikia kwa watoto wako wataishi maisha yako. Sasa unataka kuona mema kwao, shughulikia pia vifungo vilivyokuondolea aina fulani ya marafiki na kukupelekea kuwa na maisha ambayo tangu ujanani ulikuwa na aina gani ya marafiki na kuwa na mume wa aina gani na mke wa aina gani. Tunasikilizana? Tunasikilizana? Sasa nikaambia hilo tatizo kwanza kwako liondoe, ili pia mabadiliko ya marafiki yabadilike. Lakini ombea watoto mapema. Sijui kama unanielewa. Nikauliza swali la uchokozi siku hiyo. Nikamwambia yani unakuta umetoka kwenye familia ambayo hakuna mtu hakuna ameolewa hata kwenye familia ya maana. Si ni kweli? Unakuta tu pameolewa, kila mtu alikuolewa na changamoto yake, si ni ndio? Lakini kuna wengine wameolewa kwenye royal family. Si ni ndio? Yeah. Ukiangalia kwenu hakuna mtu ameolewa kwenye royal family. Hakuna aliyeolewa kwenye familia za kifalme au familia kubwa zenye uwezo, si ndio? Wala hakuna aliyeoa huko. Sasa unategemea nini? Ni kifungo kilichoshughulikia ina marafiki. Niambia shughulikia mapema ndugu yangu. Kuna wengine hata hawajahangaika. Kwa mama yako anakubaba. Aha. Ameridhika muishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu ulimwengu wa roho wa Ibilisi unajua faida ya kuwa na watu wa aina fulani kwenye maisha yako. Na Mungu anajua, ndio maana akasema katika Zaburi, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi. Umenielewa eh? Kwa kuna urithi wa watu. Wewe umepewa urithi ambao umechoka. Yaani rafiki zako ni wale waliofanyaje? Kwa hiyo watoto wako wanakutana na watoto wa rafiki yako wote wamechoka. Sijui kama unanielewa. Lakini zile wale wanakutana na royal family, unakuja kushangaa kule panatokea kuja kwa wako. Si ndio? Wewe saa ngapi? Mungu wa milele asifiwe. Sasa angalia, mwingine alifanyia kazi na Mungu akamshirikisha jambo akanishirikisha. Na wakati anamwambia mwingine akalipuka mapepo. Lakini angalia mwingine amekaa hivi, mtoto ameshaota mapepo. Unasubiria nini? Ayo. Mwambie jirani yako ukweli uko hivi. Maisha yako katika neno la Mungu.
Maana Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Huo ndio ukweli. Na ndio maana Mungu anataka urejee maagizo yake, uyafanyie kazi. Unanielewa? Unanielewa?
Hivi je, kuna kijana anaambia sitaki kuongea na binti wa nyumba fulani?
Hujai kuona?
Yaani hata akiwa na urafiki nao marufuku inapigwa radi.
Kwa nini?
Sijui kwa wanaogopa sijui
kuleta binti wa nyumba hizo. Umenielewa? Na kuna binti anaambia sitaki niende nyumba fulani. Kwa nini?
Ili usije kuleta mtu wa
nyumba hizo. Sijui kama unanielewa. Kwa kuna vitu vya kushughulikia, lakini wewe unapewa maneno ya Mungu, badala ushughulike nayo, ushughulike nayo, unakuja kukaa unasema hili lilitokeaje? Mungu kwa nini uliruhusu? Wewe ndio uliruhusu. Ungefanyia kazi maagizo Mungu aliyokupa, hilo lisingetokea. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio?
Fuatilia ukweli wa kwamba baada ya kupata ajali hakufa. Walienda kumaliza kwa sababu alikuwa anataka kuolewa na Mwarabu. Wakasema hiki kizazi cha Kiislamu hivi kwetu. Hivi lakini binti amekataa kumwacha.
Sijui kama unanielewa. Halafu unakaa unaambiwa omba watoto hutaki, unakaa. Fuata neno la Mungu limebeba matokeo yasiyo na majuto.
Fuatilia.
Yule binti akufa kwenye ajali. Mbawe
Royal family
kabisa ya Kiarabu. Familia matajiri ya Kiarabu.
Na Waarabu wanajivunia kuoa mtoto wa kizungu kwamba na hizo imani zenu. Si ndio?
Uingereza ikasema hiki kitu hapana,
sio mama yake, mama sijakubali. Ni system ilisema, wewe unaleta nini huko? Wakategesha ajali ilipotokea, wakamalizana na wakao wa kumuoa kijana.
Kwa nini?
Amekataa kumwacha.
Ambao utaleta hiyo mbegu. Sasa ndo na binti yako ana kifungo,
hata enda familia zenye uwezo kama wewe ulivyonyimwa, hata kana watu wa maana kama
ulivyonyimwa. Kijana wako hivyo hivyo. Halafu na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie rafiki, rejea maagizo Mungu aliyokupa. Mwambie ikiwa ni pamoja na mafundisho Mungu aliwahi kusababisha uyafundishwe ambayo hujawahi kuyafanyia kazi, rejea kuyafanyia kazi. Kwa nini Mungu anataka urejee kuyafanyia kazi? Kile kifungo Mungu alitaka kutoa siku ile alipokusikizisha mafundisho kwa vinywa vya watumishi wake hakijaondoka na hakiondoki kwa njia nyingine. Rejea ule ujumbe ndio ulikuwa umebeba kupasuka kwa hicho kifungo, ndio ulikuwa umebeba kuchomoka kwenye hilo tope. Sasa rejea ili uanze safari ya maombi. Rejea ujue hiki kilikuwa kinatakiwa nifanyeje. Hapa ilikuwa niombe toba. Hapa ilikuwa nifanyeje? Niombe neema. Hapa ilikuwa nifanyeje? Niombe Mungu abadilishe historia. Hapa ilikuwa nifanyeje? Nikatae urithi wa uovu. Hapa ilikuwa nifanyeje? Nifanye hivi. Rejea. Hakuna mtu mbaya kama mtu anayependa maisha laini laini. Hakuna watu wakuu kwenye maisha malaini laini. Nionyeshe. Na kati ya watu wenye huo udhaifu ni wapendwa. Wapagani na mataifa wako tayari kupambana wapate matokeo. Lakini wapendwa hawako tayari kugharimika kulipa gharama Mungu anachosema ili wapate matokeo. Wanataka maisha laini laini, kwamba nikuombee tu ubarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe, vitu vingine vina kanuni zake. Ngeukia jirani yako, mwambie uko wa kawaida kwa sababu hutaki kulipa gharama, unapenda maisha malaini malaini. Mwambie, sikia rafiki yangu, waliolipa gharama wameumia, lakini wamepata heshima. Rejea maagizo Mungu aliyokupa, lipa gharama. Kama ni ya kuumia kufunga, funga. Kama ni ya kukesha, kesha. Kama ni ya kutoa, toa. Kama ni ya kupigana, pigana, ili uone matokeo kwenye maisha yako. Ukikwepa gharama, umekwepa faida ya maisha. Maisha ili uyapate lazima uyagharamie. Ukikwepa gharama uyapate. Huo ndo ukweli. Maisha ili uyapate lazima uyalipie gharama. Usipoyagharamikia huyapati. Na moja ya gharama ni kufuata maagizo Mungu aliyokupa. Ukikwepa, umekwepa gharama, hutayapata maisha.
Hatuko duniani kwa ajili yetu, tuko kwa ajili ya Mungu. Yohana Mbatizaji alikuwepo tu kwa agizo moja, amsafishie Masihi njia, si ni ndio? Si ni ndio? Haleluya. Na wewe kwenye hiyo familia yenu kuna agizo la Mungu, unapata mafundisho uyafanyii kazi. Kumbe kuyafanyia kwako kazi ni kuwasafishia njia walioko makuhani nyuma yako wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, hao wanaokunywa bia saa hii, hao wanaokunywa mbege saa hii, hao wanaoiba saa hii, hao wanaofanya uzinzi saa hii, hao wanaofanya uasherati saa hii, hao wanaofanya ujambazi saa hii, hao wanaoenda kwa waganga saa hii. Wewe ambaye kwenye hiyo familia umeokoka, kila neno la Mungu linaloletwa kwako linakuachia maagizo. Ukilifanyia kazi unasababisha kufunguliwa kwa wale wengine, sio kufunguliwa kwako tu. Wewe unafikiri unafunguliwa peke yako, lakini ukweli panashughulikia na wale wengine, maana hakuna toba ya misingi ya vizazi isiyogusa kizazi. Kila kufunguliwa kunako kufungua, pana kufungua kutoka kwenye asili ya kwenu, maana huko ndo ulikofunguaga. Kwa unapofunguliwa kuna kitu kinaachia mateka. Kwa hiyo mateka mwingine kutoka sio jambo jipya, kuna aliyekwisha kutoka. Usipofanyia kazi wote mmefungwa, ni ngumu mwingine kuja tena wakati wewe umeitwa kama Yohana Mbatizaji usafishe njia ya wengine. Geukie jirani yako, mwambie si ni wewe? Au ni nani? Sio wewe? Eh? Sikiliza nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu amekuwekea kwenye uwezo wako na anakuachilia uwajibike kwenye uwezo wako aliokupa. Yaani uwezo wako umepewa na nani? Na Mungu. Na usipoutumia vizuri kuwajibika, matokeo hautapata hata ukiomba. Kwa nini? Kuna mengine umeshapewa uwezo wa kuyafanyia kazi. Katika kitu chochote cha kimungu kuna sehemu inamhusu Mungu, kuna sehemu inakuhusu wewe. Kwani nikuulize, Hana alipoenda hekaluni na Eli alipomwambia Mungu akupe haja ya moyo wako, kwa hiyo alibeba mimba saa ile? Alibeba mimba saa ile? Kuna sehemu ilimuhusu yeye na Elikana. Pale ameshajibiwa, kuhani alimjibu Hana hekaluni, si ni ndio? Kwa hiyo saa ile ile alibeba mimba? Akubeba. Kuna sehemu ilimuhusu Hana na Elikana ili kusababisha kile kilichotamkwa kitokee. Malaika wa Mungu alimtokea mke wa Manoa, akaambia, angalia wewe ni tasa saa hii, lakini sikiliza, utaenda kuzaa mtoto na kusii na kuomba ujihadhari usikule kilicho najisi, kwa sababu yule mzani mnadhiri wa nani? Wa Mungu, toka tumboni kwa mama. Kwa ili Mungu atimize kusudi la Mungu kwa Samsoni, kuna sehemu inamuhusu mama na kuna sehemu inamuhusu Mungu, ili kumfanya huyo mtoto kuwa yule wa kusudi. Sasa sisi tunachoteseka ni kwa sababu wazazi wetu hawakumsikia Mungu wala hawakujua cha kufanya. Walikuwa wakienda kanisani, wanasikiliza neno, hata wakitoka kuhubiri nini kimehubiriwa, hawajui nini kilihubiriwa. Anajua alikula sakramenti. Anakumbuka vitu viwili, sakramenti na sadaka aliyotoa. Atakwambia nilitoa shilingi fulani na sakramenti. Muulize mnisomea kitabu andiko lipi? Hajui. Kama hajui angewajibika nini? Hana hata cha kuwajibika. Kwa hiyo utaona kuna matokeo kwetu yamekataa, sasa tunayatafuta. Kwa nini? Hawakumsikia Mungu ili wawajibike sehemu yao na Mungu awajibike sehemu yao, sisi tutengenezwe. Alafu bado na wewe umeokoka au ndani ya Yesu unafanana na yule babu na yule bibi waliokuwa wanatambika wakienda kanisani na huko wanarudi kufanya mtambiko. Wewe umeamua kuokoka alafu bado unasikia neno la Mungu, hufanyi maagizo Mungu akupayo. Alafu nataka kizazi chako kiwe bora. Mungu ameshaweka mambo mengine mikononi mwako. Alimwambia hivi Gideoni, enenda kwa uwezo wako huo ewe shujaa, ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Na Mungu kuna kitu anakuambia, tumia uwezo niliokupa, nimekujaza Roho Mtakatifu, omba. Nimekupa kusikia, umeelewa, fanyia kazi. Utaki alafu nataka matokeo. Mungu aporwage, Mungu anaachiliaga. Fuata utaratibu. Haleluya! Kuna neno lingine nimeweza kuhubiri kutoka hewani, nitakwambia binafsi. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe, mteule wa Mwokozi. Hebu jitafakari kwa namna hii, umechelewa kiwango gani? Si Sana. Mungu anisamee. Ukweli kutoka moyoni nachukia kwa kawaida. Sipendi, naumia. Hata nikiona mambo yaendi naumia. Najiuliza mimi na Mungu wa tofauti. Hey, nini? Mungu niambie shida iko wapi? Na nikimwona mtu wa kawaida na Mungu afu amerizika yuko wa kawaida, namuuliza wewe, tafute Mungu bana. Unamtafuta kwa njia ipi? Fata, kaa chini, fanyia kazi yale uliofundishwa. Tafute Mungu, omba, fanyia kazi. Utaona wokovu wa Bwana, utaona utukufu wa Mungu, utaona uponyaji, utaona kuinuliwa, utaona kubarikiwa. Badala yake umemaliza ibada, unasubiri kipindi unatangaziwa lini tena. Binafsi yako Biblia inakwambia nini? Ezekiel 2:1, mwanadamu simama kwa miguu yako, mimi nitasema nao. Lazima kuna saa usimame kwa miguu yako. Sijui kama unanielewa.
Hivyo unajua vitu vya kushirikia kifamilia sio vitu vya kudokoa siku moja, lazima ni uendelevu.
Maana
ubomoe kitu cha kidogo tunabomoa kitu limejengwa
miaka. Sijui kama unanielewa. Fungua Biblia yako. Kutoka 15:26. Kutoka 15:26. Umepata Kutoka 15 mstari ule wa 26. Anasema hivi. Ninasoma, umepapata? Haleluya. Anasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wewe unasema Mungu umesema wewe ni Mungu niponyaye, niponye katika jina la Yesu. Amesema ukisikia na kufanya maagizo yake atakuponya. Wewe hutaki, unataka kunyang'anya vya Mungu. Pata utaratibu katika jina la Yesu aliye hai. Umenielewa? Hebu ona tunasoma mistari mingapi tu bado inakuelekeza usikie na kufanya, usikie maagizo na kufanya. Rejea maagizo Mungu aliyokupa katika maisha yako. Kuna vitu vingine mafundisho umeandika notes huko nyumbani umeziweka, lakini kilio unacholia leo jibu liko kwenye utendaji wa kufanyia kazi zile notes ulizoziacha nyumbani. Notebook imejaa, umenunua nyingine. Hey, inawezekana kuna jambo unataka Mungu akusaidie. Jibu liko kwenye yale mafundisho. Hukuyafanyia tu kazi. Ungeyafanyia kazi ungekuwa umeshatoboza. Lakini bado na jibu umekalia.
Umefanya waliokaa juu ya dhahabu wakati wamejenga nyumba ya nyasi.
Hawajui chini kuna dhahabu. Wewe. Mungu wa milele asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mambo ya Walawi 26 kuanzia mstari wa kwanza. Mambo ya Walawi 26 kuanzia mstari wa kwanza. Umepata? Umepata Mambo ya Walawi? Naanza mstari wa 3 tafadhali. Mambo ya Walawi 26 naanza mstari wa 3. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu, yaani ya Mungu. So umesoma hapo eh? Na kuyafanya, sio tu kuyashika, na kuyafanya. Maagizo yapi? Mungu anatuambia nini kila tunaposikia neno lake likihubiriwa? Tunafanya. Anasema na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashamba itazaa matunda yake. Tena umepata? Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba, na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi. Tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Si ndio? Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu Watafukuza watu 10,000 na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga, nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongoza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Utakapofanyaje? Sio kusikia, kusikia na kufanya akuagizayo. Unaambia baba, umesema mmoja atakuza fukuza 100 na wapiga kwenye ulimwengu wa roho 100. Wewe acha usanii bwana. Unafuata maelekezo? Hilo neno lina uhalali kwako? Si lazima liwe na uhalali, maana limepewa maelekezo yake ili liwe hivyo ufanye nini, si ni ndio? Ili liwe hivyo fanya nini? Sikia na kufanya maelekezo Mungu anayokuambia. Wewe hapana. Alafu unachukua tukimstari hapo unasimama nacho kwenye maombi. Hey. Israeli alimuona Mungu kila alipomsikia na kufanya anachomwambia, ndipo alipoona mkono wa Bwana. Haleluya. Wewe unataka tu Mungu umesema hivi. Mungu jamani si muongo. Kabla hajasema hilo alilokuahidi, kuna maelekezo aliyokuelekeza ili hilo litimie. Mbona unatelekeza yale maelekezo? Rejea maagizo. Sema amina. Yeremia 11:4. Yeremia 11:4. Yeremia mstari wa 11, mlango wa 11 mstari wa 4. Umepata? Anasema hivi. Ni umepata? Naomba nianze kusoma moja. Yeremia 11 naanza moja. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, sikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukaambie Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya niliyoamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Haya, mwambie jirani yako unakurupuka. Mungu niwe mtu wako, uwe Mungu wangu. Kwa maelekezo yapi? Amesema utakaposikia. Umeona Mungu ameainisha mara kadhaa, Mpaka sasa nishakusomea vitabu vingapi vya Mungu akisema utakaposikia na maagizo yake na kufanya yote akuagizayo, ndio hiki kitatokea, ndio hiki kitatokea, ndio hiki kitatokea. Tumesoma mingi. Yesu akasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Si ni hivyo akasema? Unalia na machozi, Yesu nakupenda. Umelishika neno lake? Ni sawa na mwanamke amwambie mume wake nakupenda, hapiki, hamuhudumii, hakuna mahusiano mazuri, alafu anasema nakupenda. Si mnafiki? Upendo unafunuliwa na matendo. Haleluya. Na Yesu akasema ukimpenda uthibitisho ni nini? Utalishika neno lake. Sisi tunataka tukiomba tu Mungu atusikilize. Mungu ametupa maelekezo. Siku za mwisho patakuja kuwa na njaa ya neno la Mungu. Unafikiri njaa itakuja kwa njia ipi? Mafundisho ya kweli yakishakosekana, njaa imekuja. Na watu wengi wapendi mafundisho. Mtu aliyefundishwa neno la Mungu la kweli na likakaa ndani yake, hata aende mbali akutane na wapagani, bado atakuwa wa Mungu. Na yeye hataathiriwa na mazingira ya wapagani, bali atawaathiri wapagani kwa neema ya Mungu iliyoko ndani yake, awabadilishe wapagani wamjue nani? Mungu. Yusufu alienda Misri, hakuna Mungu wa Israeli. Tunasikilizana? Lakini kwa sababu moyoni mwake alikuwa na Mungu na analijua neno la Mungu, yeye hakuathiriwa na wapagani. Tunasikilizana? Danieli hakuathiriwa na watu wa Babeli. Shadraka hakuathiriwa na watu wa Babeli. Wao ndo waliathiri wale watu. Mpaka siku moja mfalme akasema asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Mkae Mungu moyoni mwako. Mungu akai bila neno Anasema hapo mwanzo kulikuwako na nini? Neno. Na neno alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Naye alikuwa ni nani? Ni Mungu. Na hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Sasa wewe mbona hutaki kufuata maagizo yake? Kaa chini fikiria. Mwambie jirani yako, kaa chini fikiria. Haleluya, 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 haleluya. Umenielewa? Umeelewa? Kimeingia akilini? Sasa nini kitaonyesha umeelewa? Mabadiliko yako. Kinachoonyesha mgonjwa amekunywa dawa ni maendeleo ya kupona kwake. Si ni ndio? Ukiona mgonjwa anazidi kuugua, kaa ukijua hajameza zile dawa. Na akienda kwa daktari, daktari anabadilisha au anamrudishia ile dozi. Hebu tu nikuulize ukweli. Mgonjwa kaumwa, kaenda hospitali, kapima, kaambiwa anayo nini? Typhoid. Akaambiwa hizi dozi ni za siku 14. Umeze usiache, moja mara tatu kwa mfano. Si ni ndio? Moja mara ngapi? Tatu. Kwa siku ngapi? 14. Sisemi ndivyo dozi ya typhoid iko, ila natoa tu mfano. Tunasikilizana? Sasa yeye anameza cha usiku kwa cha usiku. Na siku nyingine anasema nilisahau. Ghafla ameumwa, hali imekuwa sio nzuri. Anarudi kwa daktari, anamwambia daktari, hali haijakuwa nzuri. Swali la kwanza la daktari ni lipi? Ulimeza dawa zote? Umemaliza dozi? Ndio. Ulimeza kwa usahihi? Hapana daktari. Hebu tupime una nini? Wanasema typhoid bado inaonekana. Unategemea kupe dawa ya malaria ile ile ulioikataa. Na ndio maana utagundua kuna jinsi Mungu anaona kuna mambo hujafanyia kazi, anataka kurejesha kwenye dozi ulizoziacha. Kwamba rejea maagizo Mungu aliyokupatia. Kama tatizo lako ni la kutoka kwenye misingi ya vizazi na mafundisho umepewa na hujatoka, na kinachokutesa mpaka leo ni hicho, unategemea Mungu akupe dozi ipi unapolia juu ya tatizo lako? Rejea dozi ile. Si naye ni tabibu wa matabibu? Sasa fanya maelekezo Mungu anayoleta kwenye maisha yako. Na kanisa tukiishi hivyo tutafika mbali. Kila mmoja wetu akiwa makini kwenye maelekezo ya mafundisho ya kweli ya neno la Mungu na kufanya maagizo Mungu anayompa kwa neno lake, na pia kufanya maelekezo binafsi ambayo Mungu anampa, labda nimekupa kuwahudumia yatima, nimekupa kuwaona wajane, nimekupa kufanya usafi kanisani, nimekupa kuombea nchi, nimekupa kuombea kanisa. Kila mtu akatii maelekezo ya yale ambayo binafsi Mungu amemuita kufanya nini duniani. Pili, neno la Mungu lamuelekeza kwenye utendaji gani. Nakwambia kanisa litakuwa watu wenye ushindi sana duniani. Kanisa linadhoofishwa na kutokutii maagizo ya Mungu. Shetani hana nguvu mahali Mungu anafanya kazi. Mungu atadhihirisha uwezo wake. Tunasikilizana? Ila anafanya kazi kwa udhaifu wa waliompa nafasi. Umenielewa eh? Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Umeelewa? Unabadilika. Sio na ameni ya mdomoni. Kabadilike katika jina la Yesu. Kataa kuwa wa kawaida. Hujambeba Mungu wa kawaida. Israeli alipofuata maagizo ya Mungu, mataifa walijua kuna watu wa tofauti wenye Mungu wa tofauti. Sio kama unanielewa? Wao waliambiwa utakaposikia na kutii maagizo haya nikwambiayo, adui zako akija kwa njia moja watachapwa njia saba wakimbie. Kila mtu alijua alipopambana na Israeli alitawanywa na kupigwa. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata kile Mungu amesema na Mungu akafanya kile amewaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakajua kuna watu wa tofauti wenye Mungu wa tofauti. Swali, watu wameshajua wewe ni wa tofauti na una Mungu wa tofauti na wao? Maana hatujabeba Mungu wa kawaida. Mimi huwezi kuniambia mimi na Mungu wa kawaida. Mungu aligawanya bahari ya Shamu mpaka leo hata shetani hajagawanya. Unaniambia na Mungu wa kawaida? Wanasayansi hawajagawanya. Utaniambia na Mungu wa kawaida? Alinyesha mvua ya mikate kutoka mbinguni, utaniambia na Mungu wa kawaida? Mimi sina Mungu wa kawaida, na Mungu wa kipekee. Huyu Mungu ni Mungu wa pekee anayetenda matendo ya kipekee. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, kila aliyetembea na Mungu kuna ya pekee yalitendeka katika utumishi wake. Unanielewa? Kuna ya kipekee yalitendeka kwenye nini? Henoko alijua yuko na Mungu aina gani?
Walikuwa wanatembeleana kama marafiki. Na jambo la pekee likatokea. Mungu akaja kumsalimia rafiki yake wakaishia naye. Sasa aliishia na Henoko. Ibrahimu. Utajua tu mtu alikuwa na Mungu wa pekee mpaka Mungu akasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu. Mpaka leo kwenye ukoo wenu Mungu hajaitwa babu yako, bado hata hajaitwa wa kwako. Bado tuna mashaka na wewe. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Isaka ikajulikana kuna mtu wa pekee. Haleluya. Hata alipolima, hata tu kwa kazi wanatakiwa jua una Mungu wa pekee. Hata alipolima Isaka, kipindi ile nasema kipimo 100 kwa kimoja, si ni ndio? Akachimba visima, akapata kinachobubujika, Mungu akambariki, si ni ndio? Ibrahimu akawa kipekee, ndio mtu wa kwanza kugundua kilimo cha umwagiliaji kwa maji ya kuchimba, si ni ndio? Si ndio mtu wa kwanza tunamsoma alichimba maji, si ni visima? Hao wengine Isaka akaenda akakaa mahali akatajirika mpaka akasema huyu ana nguvu kuliko sisi, wakamletea shida. Alijulikana na Mungu wake akajulikana. Yakobo akaenda kwa Labani, ikajulikana tofauti ya miungu ya Labani na miungu ya Yakobo. Sikia Mungu wewe, huna Mungu wa kawaida. Mpaka ijulikane una Mungu, watu waseme una Mungu, na wewe mwenyewe useme nina Mungu. Kuna watu hata kumuuliza una Mungu anakuambia sina hata uhakika, mahali nakopita sina hata uhakika. Kupita pasababishi useme sina Mungu. Kuna vitu tu bado vitaonyesha kwamba una Mungu. Sini ndio? Haleluya. Alafu nataka kuwa kawaida. Hakuna mtu kwenye Biblia alikuwa na Mungu akawa kawaida. Mungu alimwelekeza Gideoni, nenda kabomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, alafu fanya 1 2 3. Gideoni akafanya kama Mungu alivyomwambia. Angalia ile ngoma ilivyonyanyuka, mwamuzi wa Israeli. Haleluya! Wewe unafundishwa uende kufanya kile Mungu anasema, alafu unaendelea kuwa na, yani ndugu zako hawajaokoka na wewe hujaokoka, tena wao wana afadhali maisha kuliko wewe. Tunafuta hilo roho kwa damu ya Yesu, hiyo historia ife. Wewe uone ni mbaya? Kipindi fulani miaka hiyo napita pagumu, nimeokoka, napita pagumu. Huo mwaka sikumbuki ulikuwa ni mwaka gani, lakini nakumbuka hilo tukio. Nikaenda dukani, eti nimeenda kupima mafuta. Alafu jamaa mmoja amefungua bia yake anakunywa na anavuta sigara dukani. Alafu anamwambia nishushie lita 5 ya mafuta. Alafu naenda kupima mafuta ya 200. Shindwa shetani kwa damu ya Yesu. Hana Mungu, anamwambia shusha lita 5. Na pale anabia na ananipuliza, anapuliza mwisho wa sigara, anasema hatutaki harufu ya sigara. Alafu mimi nasema nipimie mafuta ya 200. Nilitoka nikamwambia Mungu haiwezekani. Hapana hii habari. Hapana. Nikamwambia Mungu, mimi nakutumikia tena nashika mic watu wanasikia ningesema Mungu anabariki. Alafu naenda yule mtu anapuliza sigara anakunywa na bia. Alafu napima 200 anashusha lita 5. Ambia Mungu tuelewane. Hii mambo hapana. Niliamua rohoni na mwilini nakwambia. Mwilini nienda kununua mafuta Kilombero na tembea kwa miguu mpaka Kilombero nikapime nusu lita kuliko nionekane tena dukani na 200. Rohoni nang'ang'ana Mungu anitoe kwenye hiyo hali. Mungu akafanya. Sijui kama unanielewa. Naenda kibandani nikasema na hii nayo siitaki. Siitaki. Sikuwa hata na friji. Lakini kutakuwa na friji ya kunituma kwenda kununua vitu huko kibandani. Sasa nahubiri wanasikia inakuwaje? Sasa wanajuaje Mungu anasema anabariki afu tunaenda tena tunagongesha nyanya ya 100? Hapana. Nikawa napita naenda Kilombero nikipata 3,000 yangu mbili nanunua vitu, nakuja kuviosha na vifuta na dasta vinakauka na viweka kwenye ungo. Kipindi ilikuwa ipo ile Marlboro nyeusi. Zinamaliza wiki. Sio kama unanielewa. Maana nilijiuliza sasa tofauti yangu na wao ni nini? Kipindi fulani nikamwambia nyumbani, yaani ukienda mtaani kibandani kununua nyanya utanitambua. Hata kama vitu vya sokoni kwenye friji vimeisha. Nenda mbali. Sijui kama unanielewa. Tukinunua sukari ya kupima kilo 1, nenda duka la mbali, sio hapa. Sasa kilo 5 nunua pale. Hapa. Hata soma maisha yangu na wakati mimi na Mungu. Wanione tu na Mungu. Haleluya. Siku moja mtu mmoja akaenda saluni kwa Yesu. Akamwambia mchungaji wako anaitwa Mkuyu. Akamwambia jamani, kwa nini mmemuita mtumishi Mkuyu? Mikuyu zinakaa mapepo. Akamwambia sio hivyo. Wanasema ana hela, kwa nini tumuone mtaani vibandani akinunua nyanya wala vitunguu wala dukani akipima chochote? Anatoa wapi hela za kwenda supermarket? Nikasema haleluya. Nendeni mtaani pambani mkalete kule. Kwa walitaka waone hali imefanana.
Wewe ni mchungaji au mimi ndo mchungaji? Mwambie jirani yako mpaka ifike mahali ijulikane una Mungu wa kipekee aliyekutendea mambo ya pekee. Sasa wewe fuata maagizo ya huyo Mungu ili Mungu naye akuthibitishe kwamba we ni wa kwake katikati ya wasioamini na katikati ya ndugu zako na katikati ya jirani yako na machoni pa watesi wako, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Hicho kimeeleweka eh? Kimeeleweka? Haleluya, haleluya. Umenielewa hapo? Au nani ana Mungu wa kawaida?